Jina langu ni Gladness Tem, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mtafiti katika bioteknolojia ya mazao. Katika maonyesho haya ya miaka 40 ya SIDA nimealikwa kuonyesha kazi ambazo nimefanya za utafiti na katika mazao ya mizizi ambayo ni magimbi pamoja na viazi vikuu. Mradi huu wa magimbi pamoja na viazi vikuu umefadhiliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na SIDA. Na mradi huu unahusu wakulima wadogo wadogo wanaolima magimbi na viazi vikuu, ambao katika nchi yetu utafiti ulikuwa wa chini sana na wakulima wana changamoto ya kupata mbegu bora. Kwa kutumia bioteknolojia ya uzalishaji mbegu maabara, tumeweza kuzalisha mbegu kwa ajili ya magimbi pamoja na viazi vikuu, na mbegu hizi tumezalisha kwa wingi kwa ajili ya kupeleka kwa wakulima katika mikoa ya Pwani pamoja na kule Zanzibar. Na nimefurahi kwamba katika maonyesho haya nimepata nafasi ya kuonyesha kazi zangu na pia kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Mradi huu tunafanya katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukishirikiana na kituo cha utafiti cha Mikocheni na kituo cha utafiti cha Kibaha pamoja na kule Zanzibar. Na ni mradi ambao umefadhiliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya mikoa ya kanda ya Pwani na Zanzibar.